Unadhani kuna kitu kingine tena cha kunishawishi mimi ili nikuelewe? Usichokijua Daniel, Tika niambia kila kitu kinachohusiana wewe na yeye. Sasa sidhani hapo kama kuna jipya ambalo unaweza kuniambia mimi.
Nisikilize Masa, mimi sina mahusiano yoyote na T. Labda tu ajiproud pale chuoni. Ana rahisi akiwa na mimi atapata sifa pale chuoni. Ila sina mahusiano yoyote na yeye.
Una uhakika na unachokisema?
Eh.
Okay. Acha mimi nitoe simu ili tumpigie T na umwambie.
Ile ufunguo yangu si ndo mlango wangu. Seven.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Mzee. Samahani mzee. Kuna tatizo kidogo chuoni.
Tatizo gani? Na linahusu nini?
Ni kuhusu hela ya ada iliyobaki. Mkuu wa chuo amesema sitoweza kufanya mtihani iliyobakia kama sitofanikiwa kulipa ada iliyobaki.
Umenichekesha sana. Alafu kwanza umenishtua sana. Mimi nilikuwa najua kuna chochote kimempata mwanangu Tashi huko chuoni. Lakini kumbe ni wewe na swala lako la ada. Nisikilize wewe kijana. Mimi sikujui na wala hunijui. Wewe hapa upo tu kwa ajili ya mchongo wa mama yako na si vinginevyo. Mimi siwezi kumlipia ada mtoto wa mwanamume mwenzangu. Nenda huko mtaani kamtafute baba yako. Kama ni muokota makopo, basi mwambie aendelee kuokota sana mpaka akamilishe kukulipia ada yako ya chuo. Lakini sio mimi, siwezi kukulipia.
Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali.
Nisamehe mimi mtoto wangu. Makosa ni ya kwangu.
Hapana mama. Wewe wala hauna makosa. Makosa ni ya kwangu mimi.
Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu.
Usilie mama. Nikuahidi tu, mimi mwanao ni mtoto wa kiume. Nitahakikisha napambana. Kila kitu kitakuwa sawa.
Na mimi Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana mbele yangu mtihani, anachezea poke.
Nasikia babe, yani hamna mwanamke ambaye nampenda zaidi ya hapo. Napenda sana. Sawa.
Ina maana haya ndo malipo ninayostahili juu ya upendo wangu kwako?
Hapana, sio hivyo. Huu ni somo la mke wangu. Hii imetokea tu bahati mbaya. Samahani sana, ni bahati mbaya tu.
Usinione mimi mtoto mdogo. Hivi unadhani nina upungufu wa akili au ni kipofu?
Baby, kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi kitu?
Nyamaza mpumbavu wewe. Kwanza toka, ondoka nyumbani kwangu.
Unasemaje wewe? Hapa mimi siondoki. Labda ataondoka yule na sio mimi.
Unasemaje wewe? Wewe nitakufanya kitu kibaya. Ujifanye tu unielewi. Ha. Ni usomo na mke wangu. Naomba unielewe hawa.
Umenifanya nione mapenzi ni sumu. Tena ni sumu kali. Ochu, sikia nikwambie. Kuanzia leo fanya maisha yako. Niache na mimi na maisha yangu.
Ah, Daisy.
Hawa, hapana. Hawa. Sikia, nisikilize basi kwanza. Hawa, nisikilize basi kwanza hawa. Kwa nini lakini?
Ah, riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ah, ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya.
Hawa. Hawa. Hawa.
Ochu, ina maana umediriki kunipiga mimi kisa ule malaya wako wa chuo?
Malaya? Alafu wewe usiniingilie kwenye mambo yangu tafadhali.
Asante sana, nashukuru. Acha mimi niende.
Ah, tayari. Huyu jamaa mbona sio muelewa hivi?
Wewe nani unagonga mlango kuna mtu namdai vipi mzee?
Nani nani, fungua mlango, mjinga nini wewe?
Familia.
Unamchekia nani? Usitaki kuniambia umeingiza demu humu ndani.
Vipi mzee? Mbona unabwatuka hivyo? Kwani kuna ubaya mimi kuchukua pisi nikaingiza ndani tukacheki movie?
Hivi wewe mzee, una akili kweli? Hii swala tumeliongea mara ngapi mimi na wewe? Au unahisi unalipa kodi peke yako humu, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo bwana Mwarabu Koko, ila panapobidi inabidi tu. Unajua siwezi kuchukua mwanamke nikampeleka gesti au loji au hotelini akati hapa kuna geto la bure for free na tunalipa kodi. Na isitoshe nikimchukua mwanamke nikimpeleka gesti, huo ni uharibifu wa hela.
Kwani ni geto lako peke yako mpaka ufanye maamuzi mwenyewe?
Najua geto ni letu sote, Lakini wewe baba, wewe baba, kuna muda unakuwa na visheria sheria fulani hivi kama upo huko kwenu Pakistani. Hii baba ni Tanzania. Hii ni Tanzania. Kila mtu anaishi kwa amani na kwa anavyotaka yeye. Sasa mimi nikwambie tu, tusipangiane. Kila mtu aishi kwa mifumo yake. Wote tumepita miaka 18 kwenda mbele.
Ah, yani unajisahau sasa hivi nani alokukaribisha hapa? Unajikuta umeshaota mbawa, si ndio? Wewe unalipa shilingi ngapi katika kodi?
50,000.
Na mimi nalipa bei gani?
70,000.
70,000 au laki?
Ah, nilikuwa nimesahau, nilikuwa najua kodi 120,000, kumbe 150,000.
Kwa hiyo hapo nani unajua mmiliki anayo ile geto?
Ni wewe lakini
Hakuna cha lakini. Naomba uingie ndani umtoe mwanamke aondoke zake. Yaani watu tunatoka chuo tunarudi nyumbani tupumzishe ubongo. Wewe zezeta la kitongoji upo ndani unafanya ufuska tena mchana peupe kabisa. Alafu ndo maana chuoni umetoroka bila hata kunipa taarifa. Naomba uingie ndani umtoe mwanamke aondoke zake. Sitaki kumuona.
Ah, Mwarabu. Give me 10 minutes. Yaani anatoka. Sijafanya na miaka miwili sasa hivi. Na kuomba ndugu yangu, nimebanwa. Yaani upo hapo.
Sitaki kusikia upuuzi wako. Naomba uchague moja. Uingie mtoe mwanamke au niingie mimi nimtoe. Kumbe ni wewe. Amekudanganya nini mpuzi mpaka umeingia wewe 18 zake? Leo ndo nimeamini kweli wanawake wana huruma. Hongera dada.
Haikuhusu.
Kweli hainihusu. Lakini kwa hii hizi taarifa lazima zienee chuo.
Ah, hapa njuani. Haya mambo ya umbea umbea umeanza lini bwana? Alafu isitoshe mimi ni mwanao 4 5 Spanish cheo asosio.
Ndo nimeanza kujifunza sasa. Na kama ulikuwa hujui, mimi ndo 32 chikea.
Ah. Huyu mwache ajikaze kaze, siku namchoma migration, wanakuja wanamchukua hapa wanampeleka huko kwao Uarabuni. Mtu tunakaa tu hapa, siwaambii wapi, kama mimi ni Msomali niishi lakini
Chibu mwanangu, wewe umeshakuwa sasa, inapaswa uoe, maana hapa nilipo mama yako natamani hata niwaone wajukuu zangu.
Inshallah mamangu, na nitalikamilisha hilo ndani ya muda mfupi sana, ila kwa sasa bado kidogo naendelea na maandalizi. Kama mwenyewe unavyofahamu, masuala ya ndoa sio masuala ya kukurupukia mamangu.
Acha uoga Chibu, acha uoga kijana wangu. Hayo unayoongea ni mashairi tu ambayo huko mtaani yameendelea kusambaa na mnaendelea kuongopeana. Sio kweli. Hebu chukulia mfano wa mimi baba yako. Nilimuoa mama yako wakati sina chochote. Nilikuwa na miliki godoro tu na kitanda na vyombo kadhaa tu vichache ambavyo nilianza navyo maisha. Lakini baada ya kuoa mambo yakaanza kufunguka. Kila kitu kikawa kimeenda vizuri mpaka ikafikia hatua tukawapata nyinyi wawili.
Unajua nini baba? Unachokisema ni sawa kabisa, lakini lazima hata nyinyi pia mfahamu maisha yanabadilika, kwa sababu ukiangalia hata utandawazi umekuwa sana, na hata wanawake wa sasa hivi wako makini sana kuangalia ni nani atakayewaoa.
Ni tofauti kabisa na wanawake wa enzi zenu. Wenyewe walikuwa wanaheshimu sana neno ndoa. Kwa hiyo mimi niwatoe shaka jamani, nitaoa
Sasa mimi binafsi nimekuelewa, lakini nikuahidi kitu kimoja. Kama utafanikiwa kutimiza hilo, nitakupatia ile nyumba ya bondeni kule, nitakupa na gari moja tena ile unayoipenda. Nafikiri hiyo itakuwa ni zawadi tosha kabisa ya ndoa yako, kijana wangu.
kabisa babangu, na mimi nikushukuru sana kwa hilo.
Hawa, Hawa, fungua mlango, fungua mlango. We Hawa we, kwani una nini mwanangu? Fungua mlango.
Hawa. Hawa.
Sifungui, naombeni mniache kwanza.
Ah, Sophie. Karibu. Naona leo umeamua kunifanyia surprise nyumbani.
Hamna, sijakufuata wewe.
Bado sijakuelewa. Sasa kama hujanifuata mimi, umemfuata nani hapa?
Abi. Samahani, Abi kama yupo naomba niitie tafadhali.
Abi hayupo. Ametoka.
Oh God. Ameenda wapi? Kwani atachelewa kurudi? Kama atachelewa mimi naweza kumsubiri.
Nadhani atachukua siku mbili mpaka arudi hapa nyumbani.
Abi, mambo?
Poa, mzima.
Samahani Abi. Nilikuja hapa kwa ajili yako, ndio nilikuwa nakuulizia.
Mimi? Kwani mimi na yeye tuna miadi ya kuonana hapa nyumbani?
Hapana Abi, ni dharura. Nilikuwa naomba muda wako kidogo.
Kuna sehemu naelekea. Nadhani tungeongozana kisha tutaongea njiani.
Sawa, hamna shida.
Mama, kaka Abi ni mpole sana na ni mstaarabu na ana moyo mzuri pia. Mara nyingi amekuwa akinisaidia vitu vya shule. Sio kama kaka Tashi. Yeye nikimfuata ananipokea tu na wala hanisaidii chochote kile.
Mwanangu, licha ya yote hayo, lakini wote ni kaka zako, japokuwa kila mmoja ana tabia zake, na ndivyo ilivyo binadamu tulivyo.
Hata kama mama, ila kaka Tashi amezidi. Yaani kuna muda mwingine anakuwa kama mbogo mpaka namuogopa. Alafu mama, Hivi unajua kwamba kaka Tashi anavuta bangi?
We Fina wewe. Hebu funga hilo bakuli lako.
Penda sana kuepuka hiyo.
Tashi, unatoka naye babangu?
Kwani umesikia mimi kilema mpaka nisitoke ama?
Maisha hayazeki, kuna kupanda na kushuka.
Vipi, nikuwekee chakula mtoto wangu?
Kwa nini usiniwekee chakula? Kwani ndo anatafuta pesa?
Sina hamu.
Tabasamu halipo.
Wewe ndo unalisha familia?
Nikuuliza tu mtoto wangu.
Kaka, kwa nini unamwambia mama maneno makali kama haya? Kwani hujui ni mkubwa kwako na ni mama yako pia?
Wewe Kima wewe. Tena naomba ufunge hilo bakuli lako. Kama unafuata Angerere, basi jua utafuata mkumbo wao, utaondoka katika hii nyumba. Alafu mamangu, huyu sio mamangu. Mamangu mzazi mimi ashatangulia mbele za haki. Na yote huyu kasababisha huyu mpuzi mkubwa wewe.
Mama, naomba usijisikie vibaya wala usilie. Baba akija nitazungumza naye na nitamwambia kama baba Tashi amekugombeza.
Usifanye hivyo mwanangu. Ukifanya hivyo baba atampiga Tashi na mimi sijataka iwe hivyo. Ninachotakiwa kuelewa, nyie wote ni watoto wangu. Tashi, Fina pamoja na Abby. Nyie ndio furaha yangu. Nawapenda sana watoto wangu.
Tunakupenda pia mama.
Sawa, mtoto wangu mzuri.
Ah, Daisy.
Ipo chumbani, sawa?
Sawa mama.
Ah, riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua.
Mwenyezi Mungu, kwa nini unakubali nipitie yote haya? Hali ya kuwa unajua muda wangu wa kuishi ni mchache sana. Na nina safari ndefu sana ya kutimiza ndoto za Abby, kukutana na babake na kuishi maisha mazuri kabla sijafa. Kwa nini Mungu? Inatosha sasa jamaa. Kwangu nitaumia mpaka lini mimi?
Riziki Mafungu saba la kwangu linapungua, mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada.
Lakini baby, ungenisikiliza kwanza nini nataka kusema. Tafadhali mpenzi.
Au unajua mimi nina haraka. Alafu chingine hawa, wewe unatakiwa urudi nyumbani kwa sababu mimi natoka na siwezi kukuacha hapa wewe peke yako.
Kumbuka nimekuja hapa kwa ajili yako. Sasa unapotaka kuondoka unamaanisha nini?
Sina maana mbaya.
Ila
Basi tu, ila kwa leo haitowezekana kufanya unachokihitaji.
mpenzi, kumbuka mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Unadhani usiponituliza hisia zangu nani atanituliza kama si wewe?
Naomba tuelewane mama. Nimekwambia rudi nyumbani, siku nitakapokuwa sawa nitakupigia simu utakuja. Shida iko wapi mama?
Sawa, ila naombi kwako.
Sawa, unaweza kuomba lakini jitahidi omba haraka haraka, maana nina haraka sana.
Sasa baby, ndio haraka haraka ipa.
Hivi una akili timamu kweli? Nakuuliza, una akili timamu? Naona tunashindwa kuelewana kabisa. Sasa nachotaka kukwambia, chukua kila kilicho chako humu ndani na uondoke.
Snei, why? Why lakini unanifanyia hivyo? Ina maana kosa langu ni kutaka kukisi wewe?
Kisi. Kwanza kabisa inatakiwa uweke akilini, mimi na wewe haitotokea kamwe kukisi.
Why lakini?
Hakuna tawai. Kuanzia leo hilo ndo unalotakiwa uliweke akilini.
Mboni zangu haziamini
Wewe kaa mbali na maisha yangu, nitakuja nikuue mpusi wewe. Mimi na wewe pass.
uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana, seven kisses.
Mwanangu, kulia sana hakutokusaidia chochote katika maisha yako. Ushauri wangu, sahau yote yaliyopita na uangalie maisha mapya. Na kingine, jibidiishe kwenye masomo. Wanaume wapo binti yangu.
Lakini why? Why kila wakati mimi mama yangu? Ina maana mimi sijaomba furaha katika maisha yangu, au sijaomba kupenda au kupendwa? Mama, kwani mimi na mkosi gani?
Hapana binti yangu, wala huna mkosi. Tena wewe ni binti yangu na mzuri.
Na unaonekana mrembo hasa na una sifa zote za kuitwa mwanamke. Ila mimi nina imani Mwenyezi Mungu atakupa mume aliyokuwa sahihi. Kuwa na subira tu mwanangu.
No. No. Mama, mimi nimechoka. Nimechoka eti. Kilichobaki hapa mimi ni kufanya maamuzi tu na hakuna kingine.
Nikilia, nikiumia, kwenye furaha, uwe wa furaha, tunapendana.
Mwenyezi Mungu, nakuomba umlinde mwanangu ili aepukane na hii hali.
Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja. We.
Ndio afande.
Naam bosi.
Vipi? Kuna tatizo?
Kwa tatizo bosi. Ila kuna huyu kijana alikuja kuomba ajira aina yoyote ili aweze kujikimu kwenye mahitaji yake.
Ehe, kijana. Unaitwa nani?
Naitwa Abi.
Na una kiwango gani cha elimu?
Bado nasoma na kuhusu kazi, nahitaji kazi kwa ajili ya kukidhi mahitaji yangu kama kulipa ada, mahitaji.
Vizuri. Lakini kwa mfano ni kazi gani ambayo unahisi wewe unaweza kuifanya katika ofisi yetu, hali ya kuwa bado hata hujahitimu masomo yako?
Kazi yote mimi nafanya, kama kufanya usafi na mazingira yote haya mimi nafanya.
Sawa basi, utanifuata. Pandekesa.
Naam bosi.
Dada yangu atakuja leo, lakini atakuja na usafiri wa kawaida. Nahitaji ulifuatilie hilo kwa ukaribu sana, sihitaji apate changamoto yoyote ile.
Sijali bosi, ndio ni kazi yangu.
Sawa, mimi niko ofisini. Fasha. You're welcome.
Thanks bro.
Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema nami nikilia, nikiumia, kwenye furaha, uwe wa furaha, tunapendana.